Naam, hapa tunapatikana na wale ambao ni wa motard ambao wamoja kati yao wameshikwa katika operation za kimagengi, na ni kamanda Kapenda ambaye aliweza kupata kuwashika na amesheta vidole kabisa waendesha daladala. Tunawakuta hapa, watatuambia kweli kweli ikoje katika mambo haya waendesha daladala kuingia katika ukosefu wa usalama wa mji wa Goma.
Asante journaliste, mimi ni Kakule Fungaro Moize kwa jina ya Bamota. Tumekawia ndani ya mji wa Goma, tuko tunatembeza pikipiki. Hii mambo tulikuwa hatuyaone sana, kusema bamotare banaweza ingia mambo ya kuchafuka vya kuharibisha mugini ya Goma, ila tunashangaa sana kuona bamotare bamoya bamoya bako wanatuingizia usiku shi bamotare batoto ya Goma, na kuona bamotare mingi ambao tulisikia bamepatikana mwa hii dossier ya mauaji ambayo inapitika mjini Goma. Bamotare wengi banatokea kotea Maruchuru na tunaona ba motare banataka tuharibishia kazi. Sa shiba motare tunataka maire de la ville afanye kazi yake. Motare mwenye anaweza patikana mwa hii dossier, shiba motare tunasema kutusaidia shie na roho zetu kusema zimeshuka, babatie kwenye stade bapapiga hata masasi na tuko tunaona juu bakafanya vile. Saa zimoya kwetu shiba motare tunaweza sikia bamwa banaweza ogopa wale wako nafanya ile ujanja ndani ya kazi yetu ya moto. Juu depuis banatutilia wakati ya kurudia 18h, shiba motare maisha yetu hatujisikie tena mzuri. Na ndio maana kama tuna respecte kwanza rudia ile ma 18h, sasa kama babandi wanaweza patikana baba motare mu kazi yetu, akisha baniwa apigwe masasi na akufi aishe. Hapa njo ba motare wenzetu bamoya batenda batajirudia yako na tunatembea kwa usawa. Iya 18h maire de la ville, niko namsema jina maire de la ville wako ananisikia na autorité wengine. C'est vrai haiko kusema 18h ndio napashwa maliza sécurité. Gouvernement ingejiunga na shiba motare, kuko ba vrai motare mwa Goma. Banasema ba vrai motare tuikale tuone tutasaidiana modèle gani. Tuko na maidées zenye tunaweza pana kwa gouvernement na tunaendelea hata mpaka 22h na tuko natumika na hii ma sécurité itaisha. Lakini walimoya leta tunaanza kamata ma décision banakimbiza mubarabara na habatuiti hata shie tunaweza pana ma proposition gani na maidées gani. Mimi niko hapa na idées zangu zinaweza patia maire de la ville na sécurité saa moya inaweza wezekana. Mimi tunakosaka kwa kupitia ba autorité tu nani ba président yetu ba mabamwa tuenda kutana banakuwa sasa banatukuliaka ndani. Donc ba président tuko sasa banaanza tukulia ndani juu bandaka banasinye kule vitu na siwa motare hatujue. Oro shinjo tunatembeaka mumugini yote tunajua kumbe tukafanya hivi na leta yetu tunaweza pima punguza kwa hii mauaji. Ndio maana mimi nasema batusaidie sana, kila mwenye alibaniwa mwa hii dossier kuwa batu s'il vous plaît, tuko mkilio sana hapa Goma, batu mingi wamekufa. Sio motari hatufurahi. Alors kama uko gisi babatie ku stade watu bakufe, tunahitaji chef de l'État ile peine de mort wenyewe banatia population shi bote tulifurahi. Sasa tuye kuko tena vitu gani iko natuma mtu anaua mtu anaonekana kia anaua mtu ase tena ku justice na vitu vinaonekana kia mtu aliua amefanya kitendo kia mbaya. Hii mambo ya kwanza sambisha sambisha tena watu ya vile shi ba motari tunalumiaka muroho. Mtu akishafanya kia vile naye pale pale akufe na mtona sécurité inapunguka mgini ya Goma vraiment.
Kwanza kwa majina naitwa Mumbere Sikiote Musumbapuni Musandania. Mie kwa maoni yangu, na mi niko motard ndani ya bamotard. Kwa maoni yangu, kwanza juu mungini au inji ikuwe vizuri, inaomba kukuwe collaboration ka population na gouvernement bapendane kwanza, njo wakati yenye sécurité inakuwaka mumungini. Mu réalité ya réalité iye mungini ya Goma hakuna collaboration ya population na gouvernement. Gouvernement inatiaka dossier zote ku population, ayo inajionaka abo ni batakatifu, habatafutake na muabo na ndani yabo abayue kama na muabo munaweza kuwa babaya, surtout bamotard bako infiltrés. Unayua ile neno politiki batu abaijue bien. Politique ni kitu kibaya sana, banaweza kutiako makosa na haiko wenju kunaifaa. Kumbe bale balitia ile makosa pale na njo balitaka ndani ya bakuonesha wenjo wa makosa. Bamotare ya Goma ukiangalia vizuri, majorité ya bamotare ya Goma banapenda amani, banapendana. Ukiangalia vizuri, juu motare ya Goma mwenzake akipata problème anaangalia mwenzake kama amesikia amekufa nini. Alors l'État ya Goma, beongozi ya Goma bangalie kama batakuwa a bonne collaboration namuna gani na population nju tuweze kudétecter baadui. Juu kenda angalia adui iko wapi, anajinfiltrer mu bamotare. Mais mu réalité ya bamotare ya Goma haiko njo bako na faile juu depuis zamani bamotare banakuwaka.
Merci beaucoup. Kaka, hapa tumalize. Unaonaje katika hali hii ya kuwasheta ninyi vidole kama mnaingia katika hali ya unyanyasaji na mauaji hapa mjini Goma?
Bon, ndio bamotare muko babaya na bazuri, haiko kusema bamotare yote kama kuna kwa benye balipatikana mwa ile mambo ya faa bibi benye habiwezekane, haiko kusema ni bamotare yote.
Bo yenye ko pale tu ni ba kubwa baone ma mesures yenye banapasha kamata kwa ile mambo juu ba motard baache vile benye biko mwa vile. Sana sana tunasikia ni benye biko natoka mu ma intérieur usate bale balikimbiaka au bale benye biko kwa ile ngambo ya ma M23 njo banakuya huku banafaa vitu vya vile. Hapo baone kama batakamata mesure yae, mais basikamate en considération ya ba motard bote kama njo biko nafanya ile mambo.
Nyie mtasaidia serikali namna gani? Ninyi peke daladala mtasaidia serikali namna
Bon, pale inaomba kama ni gouvernement au maire de la ville au gouverneur baone kama bataikara na bamotard, bakamate mamesures, baeleweshane, baone kama bitu bitaenda aye.
Kwa mwisho, katibu mtendaji wa chama hicho cha kisiasa cha UDPS Federation ya Goma, mwananchi George Alala ameomba kwa wakaaji pamoja na viongozi kuwa na dhamiri ya uraia, yaani patriotism, ili kupata kusaidia nchi kusonga mbele. Tumsikilize George Alala hapa. Mwananchi George, kunakuwa hali ya kuwashika magenge ama mabandia waliofanya maafa katika mji wa Goma, na unafikiria kweli kweli itaweza kupunguza hali ya ukosefu wa usalama ingalau hawa wataweza kupata malipizi inayostahili?
Kwa kweli namna tunaona vitu ambavyo vinapitikana hapa Goma, vitu viko naendeka mzuri. Kama leo wamekamata watu wa moya kumeri, kama maire de la ville amewalogota watu wa moya ambao iko natusumbua. Mimi nasema mi kama mtoto wa Goma nasema ashante. Sasa tusiishie pale. Maire de la ville de Goma, gouverneur, tupe tena ongeza dose, tuangalie kisi ya kufanya. Hawa ni echantillon tu, ni watu wadogo, lakini inawezekana raison ya kabambi. Kama raison ya kabambi, tupime fanya tena kazi na juhudi, tufanye tena kazi kama sio ya kawaida, tuifanye tena mwingine namna, ili tuwafikie wale watu ambao yuko natusumbua. Mimi ndajifocalize sana kwa wale watu wa ane, watu wa renseignement, mtuoneshe kweli kweli kama mnatumikaka. Haitakuwa kusema tu wameua pale watu kisha vishie pale, oh, mwenye aliua watu na silaha yake alichukua wakati gani na service iko nazo. Haiko tu kwa wanere, sisi population haitu mtu anaweza toka kwake kunyumba mwako munyumba naenda na arme, hakuna hata wakati unaweza sema wanemie. Sie wote tuungane, tuoneshe ya kwamba kweli kweli hii ni nchi yetu. Kama hatuoneshe hii upendo kwa hii nchi, tunaweza lamuka siku moja na vitu vinaharibika.
Unafikiria wakuu viongozi waliweza kukamata azimio kuweza kuwakataza waendesha daladala kupata kutembea kwa magharibi, walikuwa na sheria ama kuwa na sheria? Sababu katika wale ambao walioshikwa kuna pia waendesha daladala katika hali.
Kwa kweli wamotare wasinione vibaya. Hiyo mpango ya guvernere kusema moto après 18h isionekane tena barabarani ni kitu cha muhimu, kwani tuone kwanza kama leo zile moto zingelikuwa zingali zinatembea usiku, hali ingekuwaje? Hali ingekuwa ya mubaya sana. Kwa hivi hii mpango tuishindikize, lakini tusiishie pale, tuendelee, tufanye tena ujuzi tena ya zaidi zaidi sana, kuwe na dhamiri. Sisi wakongomani wote tukuwe na dhamiri, nchi kuna problem, tunapasha tena kuchunguzana tena ya zaidi, tusiishie pale. Na wale ambao wamekamatwa, sheria, justice, auditorat, mara hiyo kazi yenu ile peine de mort tuione kwenu.
Unafikiria kama watatimiza kweli?
Wale watu ambao wameua watu, mtu amekamata silaha anaangusha mtu shaju tu, wewe uko tu magistrat na ukule franga zake, maki haona ile damu ilitiririka. Mtuoneshe kweli kazi yenu, na tunawachunga. Mlituambia kitakuwa audience publique, antuka tunaichunga na hamu sana.
Hapo ndipo tunatia nukta kwa habari zetu mbichi kutoka jimbo la Kivu Kaskazini. Mimi ni Moses Mbere tukiongozwa naye William Thompson. Wasiliana nasi kwa kupiga namba ifuatayo, alama ya kujumuisha 243 unaongeza 832197507. Nitarejelea, alama ya kujumuisha 243 unaongeza 832197507. Hapo utakuwa umeweza kuwasaidia pia wahami wa vita katika jimbo la Kivu Kaskazini hapa mjini Goma.